Hii inatakiwa ibakie kwao tu, na kama laiti waamuzi wangekuwa wako sawa, sasa hivi Ngogwe nafasi ya 6.
Wangekuwa wamenyoka.
Wangekuwa mwamuzi wamenyoka, Ngogwe sasa hivi nafasi ya 6. Ya 6 vipi? Mechi ya kwanza unaweza kusema na Costi, Bareke alikuwa mbele kama imamu anaswalisha, umeona? Lakini mechi ya pili Ken Gold, mfungaji pia alikuwa mbele kama imamu anaswalisha. Hata wale waliopata wameambiwa offside si offside. Mechi ya tatu ya Simba, kama mwamuzi Kayoko angekuwa sawa, ile mechi alikuwa anakufa tena za kutosha. Unajua ukishampiga mtu mbili anachanganyikiwa, akifunguka unamuongeza. Mechi ya nne ilikuwa juzi na Lambalamba, na nyewe wenyewe mmeona kapoteza. Kwa hiyo ukizihesabu zile zote alikuwa saizi anatakiwa awe nafasi ya 6. Sasa sisi hatuyataki hayo. Tunatakiwa tucheze mpira, tufunge watu magoli mengi ili wasipate ya kusema kwamba da wamenyongwa hivi na hivi. Wastani uwe wa magoli mkubwa. Na ukiangalia sasa hivi Simba ana magoli mengi kuliko timu yoyote ile. Ukitoa za kufungwa, lakini ukiweka za kumlia, tuna goli nyingi. Simba ina goli ngapi?
17.
Pamoja na za leo au leo hujajumlisha?
Na za leo
Alafu Ngogwe ana ngapi?
Mmemzidi.
12.
Inaashiria nini kuelekea
Simba ukitoa zile tatu anabakia na 14. Ukiongeza hizi 4 ana 8, ana 18. Hizi leo si 4. Hizi leo ngapi? 4.
4
Si unatoa na
Simba ana goli 17. Toa zile tatu.
goal difference na uliofungwa na Yanga, ukilitoa unapata 17. Ukitoa goal difference uliofungwa na Yanga unapata 17.
Si ndio nimefungwa 3? Goli zote nimefungwa 3 mimi. Sasa kwenye 17 ukitoa 3 zinabaki 14, niongezee 4 zangu na 18.
18. Hesabu zimenyoka.
Uwiano mkubwa tena kama lula.
Inaashiria nini kuelekea mbio zenu za ubingwa ambao mnaamini msimu huu mnauhitaji ubingwa?
Sisi tunachokihitaji kwamba tuchukue kombe. Na kombe unalipata pale endapo unapofanya vizuri katika mechi zako. Unajua tulikuwa tunasema kwamba Mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi ataenda kunai. Ndo leo sasa Mungu anageuka. Wa juu sasa akashuka chini, wa chini kapanda juu. Labda hamna taarifa tu nikwambieni, Simba leo yuko kileleni. Mvinyurwa Magwiti tumemshusha chini. Wakisema wana mchezo, mchezo bado hawajaucheza. Kesho inakwenda inaweza ikampalia muda wowote. Sio sasa Tabora mbaya. Tabora mbaya. Wewe si unaona wanachezaga, wamecheza na Ken Gold tu ilikuwa mpapatu mpapatu bila mwamuzi alikuwa kashapoteza. Wameenda kucheza na Coast nayo hivyo hivyo. Tabora ujue anataka kitu, anaitaka nafasi ya 4. Si unawaona wenyewe wanavyochagisha na nini? Watakuja na nani una dondola wao watawang'ata. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda, lakini tukae tuseme kabisa alionacho anacho tayari. Na hapa sasa hivi tunasikitika, hapa ligi kidogo itasimama, lakini tulikuwa tukachukue tena pointi 3 kwa Pamba, alafu tukachukue na kwa shangazi ya mtu. Hii furaha yetu wana Simba. Uwezo wa Simba sasa hivi kwa mchezaji mmoja mmoja, quality leo imeamua hapa nani apate matokeo. Quality imeamua nani apate matokeo. Na watu tumepata matokeo pointi 3, lakini sio pointi 3 tu, na soka safi, kila mtu ka enjoy football. Lakini kikubwa Chaza huwa anazidi kuboresha ubora wake. Wale ambao waliokuwa wanasema kwamba oh, Chaza huwa, unaona mtu anapanga kikosi cha timu zote, lakini huwa hawekwi. Sasa kwa hii kila siku anapiga ndo wajaribu kuwafikiria, kwa sababu hao wanaowategemea wote ndano zimewaua, masosi zote hazifai, nyaka nyaka, ndano zimewaua nyaka nyaka.
Sindano. Sindano.
Ukiwa unatumia ndano, mwisho wa siku mwili unakuwa sugu. Ndano zimewaua. Kwa hiyo ina maana hawa unaona hamna ndano hapa. Hata mechi moja ya juzi kati hapo niliangalia nikamwona yule mzee wetu maskini kwetu alikuwa hapati ndano, wallahi anasinzia. Ndano mbaya sana, anasinzia wallahi, na nyinyi mmemuona. Ndano zile tena anasinzia.
Nani huyo mtaalamu sasa?
Maskini wewe. Hawa kwa kwetu.
Mzee wenu nani? Mzee
Ah!
Cha Mapinduzi. Wah, alikuwa anasinzia bwana. Ndano mbaya. Ndano sio pozi, ndano. Ndano hazifai. Ndio maana inakatazwa ndano. Anasinzia. Ndano haifai bwana. Yule mzee wetu anasinzia. Sisi tumemwacha kwa mzee lakini akaishi vizuri. Tena wanaenda kumpa majukumu ya ndano makubwa kabisa, wakamuue kabisa. Hiyo alivyo kutembea kwenye manganyu manganyu. Sasa una nani, una ndano tena itakuwaje?
Kwa hiyo Mzalamo, kwa kiwango hiki sasa tayari Simba imeunganika ama tusubiri kwamba timu bado inajengwa?
Simba bado inajengwa na Simba ya ubaya ubwela ndo inakuja. Sasa hivi tuko kwenye asilimia kama 50-60 hivi ya kikosi tu. Kocha Fadlu hataki kinavyokuwa. Yaani hii unaiona mpira huu wote unaopigwa ndo kwanza asilimia kama 60 tu. Kwa hiyo tukaona leo tunacheza na mdogo, ngoja tuje kuonyesha ubora wetu. Na kila siku nasemaga usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mdogo, kubwa mwenzako ndio tabu.
Mzalamo, Kibu Dennis amefikisha mwaka mmoja na siku moja hajafunga bao lolote kwenye NBC. Unadhani tatizo ni nini? Na naona watu wanafurahia na wanasema mbona msemi kama Kibu amekaa mwaka mmoja hajafunga bao, mnamsema Prince Mpumelelo Dube.
NBC haina mwaka mmoja bwana. NBC ina mwaka mmoja?
Amekaa msimu mzima. NBC Premier League.
Ehe.
Kwa hiyo hamsemi, mnamsema Dube ambaye yeye
Si ongeza mwingine Musonda. Mbona wengine huwaongezi? Musonda, Dube, yule juzi kafunga lile la Imamu ndo refa kampa tu. Unatakiwa kuwataja hao, sio unataja nini? Kibu si hata kama asipofunga atoe assist tu, au hata kama atoe assist awe kwenye moja ya mashambulizi kwenda kupata goli. Sio tunarizika. Wanaofunga waache wafunge. Kina Ahoua kila siku wanarudi makambani. Mbona hawasemi huyu Ahoua kazidi kutwa anafunga funga? Ahoua anatoa assist lakini anafunga. Lakini muangalie Barua kila akiingia jamu pamoja magharibi, lakini anakupa goli zuri kabisa. Leo kanipigia goli moja impossible engo, lakini iangalie ile pasi imetoka kwa nani? Kwa mtu mmoja.